Unanichekeshaga mwanangu Karobo na wewe. Sasa ulivyokuwa unang'ang'ania nikasema, mbona mwanangu anang'ang'ania? Aking'ang'ania tena. Ng'ang'ania tena nitaanza kulia. Sasa kama utapenda mimi niwe nalia.
He, mama. Mbona umevimba sura au umetoka kupigana? Watakuwa wamekudunda. Ushazoea unamchamba baba hapa yeye akupige. Sasa umeenda kuchamba watu wa nje, watakuua mama. He, ila wanachekesha mama, sura kama maandazi.
Tena naomba ukome kama ulivyokomaa kichwa cha baba yako. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe inakuhusu nini? Eti yo mama, mbona umevimba? Kwani mmekaa pale babako mnakaa mnajadili nini au sio?
We, Mama Karobo, shut up your mouth. Mimi niko naongea na mwanangu vitu vingine kabisa kuhusiana na masomo yake. Au mambo ya kukuongelea yametoka wapi? Na kwa nini mbona mtoto anasema umepigwa? Umepigwa na nini tena?
Weke! Nitakunyonga mpumbavu mkubwa wewe. Wewe tena yakuhusu wewe. Funga domo lako. Wewe na mwanao nyinyi wa Mbeya na msivyoangalia wote mtakuwa watoto wa kike hapo. Mnakaa mnanisubiri mimi ili mniseme. Kwa mko mnasubiri kwa hapo hapo superstar nije mniseme au sio? Maana msivyonisema hamjisikia maluni nyinyi, nguo ya blue nyinyi. Toka! Alafu wewe nitakufanyia kitu kibaya na babako.
Sasa mwanangu sikaona kama umevimba, limevimba eh? Mama, limevimba eh?
Limevimba mwenyewe. Muone vichwa lake.
Imekuwa libaya kaku.
Sasa kimya sasa.
Toka hapa.
Oho, utaumia. Limevimba kweli eh?
Imekuwa kama jini.
Yo, lipige tu maana limezidi, sijui limeumbwaje.
Mbona kofia leo hana? Au wale vijana watakuwa wamechukua ile kofia? Hebu ngoja nikabadilishe nguo afu niwafuate wale vijana.
Mbona kofia sijaivaa? Alafu namjibu nyokonyoko Mama Karobo. Anaweza akanidhuru. Nakumbuka Mama Karobo aliniambia nisije nikasubutu kuivua kofia hii. Mungu wangu, Karobo alivyoivua itakuwa imekauka kweli? We
Karobo, kaniletee ile kofia nivae. Kailete kofia nivae.
Baba,
Naam Karobo. Leta.
kofia yako nimeangalia pale nilipoanika sioni.
Huioni?
Ndio.
Hebu acha ujinga Karobo. Hivi unajua kofia ina maana gani? Hebu leta nivae bana, mamako si unajua kwa humo ndani.
Amna baba, mama katoka sasa hivi kavaa kaondoka.
Kaondoka tayari.
Ndio.
Lakini hata kama kaondoka, nipe hiyo kofia mwanangu. Tulikuwa tuko vizuri kama kidole na pete. Sasa tutaonana wabaya kama paka na panya mwanangu. Hebu leta kofia. Leta hiyo kofia. Hebu kaiangalia ulipoianika vizuri mwanangu, acha hivyo. Hebu kaangalia ulipoianika. Hata kama Mama Karobo kaondoka, hiyo kofia niliambiwa nisitoe kichwani mwanangu Karobo, jamani itafute vizuri. Karobo nilikuwa sijai kumchapa fimbo, ila kwa akikosa hii kofia mimi nakuta. Karobo ukikosa kofia mimi nakuchapa fimbo. Niliambiwa kabisa usiivue. Nikivua naleta matatizo mimi kwenye hii familia. Mimi nakuwa jeuri cha kumjibu chochote Mama Karobo kwa sababu ya hii kofia. Yaani kila kitu kinanipa jeuri ni hiyo kofia. Alafu ananiambia eti sioni nilipoianika imeenda wapi? Kama Mama Karobo ameenda au ameondoka nayo Mama Karobo? Karobo, tafuta hiyo kofia kwa hali na mali. Usipoipata na kupiga fimbo za supu. Nachukua ulimi hivi napiga fimbo. Karobo, sije kukuchapa mwanangu, lakini kwa hii tutakorofishana. Ni bora tuwe maadui kama paka na panya. Hata kama tulikuwa wapenzi kama kidole na pete. Mwanangu bila kuileta hiyo kofia, hapana kabisa. We. Utamkosea sana Mama Karobo original, Mungu wangu. Karobo! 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 Unaitiki mwanangu. Imekuwaje? Karobo! Mungu wangu, Karobo mwanangu. Karobo.
Oa Steve Brand.
What's up, man?
Huyu mtu wako yuko wapi mpaka sasa hivi hajafika?
Acha mapepe, tushaongea naye anakuja mazingira haya.
Haina noma mwanangu. Sema si unajua time hii hapa, ndio tuende tukamisha nyingine.
Hapo unadhania anakimbia na hela? Relax mwanangu. Huyo hapo mwenyewe kashafika.
Ah. Sister huyo.
Boss kama boss.
Oya, mambo vipi? Mambo yanaenda.
Nyama.
Nipangeni basi.
Makarobo. Kwa hiyo umesema hii ndio kofia inayosumbua inaongea. Watu tumekaa nao muda mwingi sana hapo tunaizungusha, tunaicheza chezea ifanye chochote wala iongei.
Oya masela. Hiyo kofia ndio inaletea manjegeka. Yaani hiyo kofia msidharau wanangu, yaani kofia ina mambo kibao hiyo. Hiyo kofia ina mambo ya ajabu. Kwa hiyo mkitaka mimi niwapeni mtonyo, mmalize kila kitu. Muhakikishe hiyo kofia mnaiteketeza imekuwa jivu, mimi natoa mtonyo. Na mbona nimekuja nao upo tu wa kutosha? Au mpaka niwaonyeshe basi ili mfanye kazi, kwa maana mimi nimejipanga. Mbona mtonyo upo amana. Fanyeni mambo basi.
Kisha kupata hela tuachie tu kwanza tumalizane na kofia.
Fanyeni mambo au unasemaje? Anakubali basi, fanyeni mambo hayo.
Tulie.
Wewe unasema kama shida kiberiti siki hapa hiki mwanangu. Nahangaika.
Nyama ni muhimu. Jiti moja tu tushamaliza kazi. Nyama sana. Oh, shika hivi. Jiti moja tu kazi inaisha.
Oa, jiti imebakia moja hiyo, acha mapepe mwanangu. Washa kweli.
Kofia sio bange ya jiti moja. Au vipi Makarobo?
Mbona unayumba chali? Fanya mambo yaende.
Kibiti kinaisha bange sana tunavuta. Au test ya mwisho hii.
Imezima tena.
Shazima tena mwanangu.
Acheni ujinga nyinyi.
Karobo, usiogope. Ulichokifanya ulitaka kumsaidia baba yako asife na njaa. Hata mimi nimependa. Kwa hiyo niliruhusu kofia iondoke ili yule kijana akupe 10,000 iendelee kuwasaidia, lakini nilijua itarudi. Haya, chukua kofia mpelekee baba yako. Haya, angalia mbele,
Kofia?
mpelekee baba yako.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mr. Asa, mimi hapa nilipo sielewi, nimechanganyikiwa na sijui namsaidia vipi kaka yangu kwa kweli. Na wale vijana niliowatuma wamemkamata, wamempiga piga mpaka na nyundo kwenye vidole vya miguu, lakini hajatoa machozi, haizidi haipungui, ametoa tu damu usoni kutokana na yale makofi waliompiga. Mr. Asa, wewe ndo wa kiume hapa na wewe tunakutegemea, basi umiza kichwa tujue nini tunafanya. Ningekuwa nina uwezo wa kuwa na vyumba viwili, ningemchukua kakaangu nikaishi naye, lakini huo uwezo mimi sina, nina chumba kimoja. Nasa, kakaangu nitaishi naye vipi katika chumba kimoja? Nawezaje jamani?
Kibanio shoga yangu, unavyosononeka hivyo hata mimi unaniumiza. Kaka yako wewe ndo kakaangu mimi, na nina uchungu vile vile kwa sababu amewahi kumsaidia mama yangu, na sio tu mama yangu, mimi mwenyewe pia amenipa msaada mkubwa sana.
Kwa hiyo ninajitahidi, yani ninafanya kila jitihada ili tuweze kumsaidia mume wangu. Tufanye jambo hizi siku zilizobakia, ili mradi Kibanio asiwe anasononeka hivi. Kibanio, usilie rafiki yangu, sisi tutamsaidia. Mbona sisi tunajitahidi kushirikiana naye kwa kila jambo. Kibanio, usio unasononeka namna hiyo Kibanio, utatuumiza sisi.
Shemeji, sema kitu basi.
Mke wangu Nasra pamoja na Kibanio, ngoja niambie kitu kimoja. Unajua haya mambo sio kulikuwa kama mnavyodhani nyinyi. Haya mambo itabidi tufanye kwa ufasaha zaidi. Ila itabidi mkumbuke kitu kimoja. Hizi changamoto kila mtu anazo. Na bora wewe Kibanio, hii changamoto ni ndogo. Kuna wengine na matatizo makubwa sana zaidi ya haya. Kwa hiyo cha kufanya kitu kimoja tu mimi ninavyoona, itabidi mpunguze jazba, tufikirie mambo na tufanye kwa ufasaha ili mradi tupate solution ya jambo hili. Kwa hiyo mnavyozidi kukaa hivyo, mnavyozidi kulalamika, basi kunakuwa hamna solution yoyote ile. Na kama watu wameshindwa, tunaweza tukatafuta njia yoyote nyingine tofauti na watu. Mimi nilijua tu kwamba Mama Karobo machozi yake sio mepesi kupatikana. Ila sawa, hamna shida. Nifuateni hivi kwa tukikifanya mara moja.
Oa Steve Brand. Mimi dakika hapa sielewi. Sijui tuna mkosi gani mwanangu. Mara kwanza tumeiba simu ya ule mchumba yule. Akaja akatutokea kama mzimu. Mara ya pili tumeiba kofia, imetuadhibu mwanangu. Sasa sijui shida nini? Au wewe unaonaje mwanangu? Unachukua jambo la kawaida eti?
Mimi naona tusichukulie serious sana kwa sababu hiyo ni ya kawaida sana. Wewe chukulia kama tu ajali kazini. Usitishike tu sijui na mtu anakuja kama mzimu kisa simu wala kofia na kuadhibu. Kwa mwanangu sione hivi. Unadhania sura ya kichumba imepitia mambo mengi kichizi yani. Kuna siku mimi nilipendwa na mchumba jini. Kwenda kwa masuala ya mganga nikamwambia kae makaburini mwanangu siku ya saa 8. Mimi si unajua sitaki mambo ya jini jini, unajua vitu vya jini tofauti na binadamu vinatofautiana. Nikaenda makaburini saa 8 hiyo mwanangu. Nafika pale nakutana na jini mwingine tena. Sema sasa yule jini nikutana naye pale alikuwa mzuri kuliko anayetaka. Nikaanza naye kupiga naye tena story pale.
Ndio.
Mambo fresh, chumba kimenyoka mwanangu. Wewe shika tu na mzimu wa kishamba au kama vitu vya kawaida sana hiyo.
Ah.
Sasa hiyo nilokupanga sio kali. Kali hii hapa.
Ndio.
Pata sindano za kushonea nguo hizi.
Ndio.
Siku za matundu madogo pale. Mimi nilipewa adhabu na mwanajeshi nipite pale nikapita.
Ah. Ah, wa Steve unanipanga mwanangu. Siwezi kukuamini.
Oa, kanunue sindano kuonesha action mwanangu.
Sindano. Barida, hamna shida.
Kofia ya mwanangu, kofia inakuja. Vipi shehe? Shehe, vipi shehe wangu?
Wangu nijue kofia kweli?
Nikwambia wewe unakunya pembeni sana mboi.
Ah. Unazingua bwana. Wewe unanitisha katika vitu serious mwanangu.
Wewe unaogopaje kofia?
Ah, mambo gani?
Sasa wewe unatishika na kofia mboi.
Ah, mimi situation.
Yaani ile kofia ingekuta ishavuta bange sasa. Yaani pale ingeshika wewe nikaivaa, kaivua, kaikunja kunja afu nikaifua. Unajua ikilowana inakuwa nzito hiyo.
Wewe ukimbia.
Nimekimbia mimi.
Eh.
Pale nilikuwa sijapiga.
Ah, hamna kitu.
Alosto, mwenzako na alosto.
Hamna kitu. Wewe maneno mengi hizo wewe hapa tantalila nyingi. Afu hamna kitu.
Oh, zaidi unaona huu mwanya? Mwanya mimi hapa nilipigwa chuma, risasi hapa ndio imesababisha huu mwanya.
Ah, wewe Steve, wenzidi kunipanga sana mwanangu. Kwa kijua kinyesha kiona nuksi hapa. Kama vipi ngoja niondoke maomboi hapa nikapate maana tumbo linadai, si unajua?
Wewe hizo unaendekeza sana tumbo kibongo bongo.
Mwanangu bila kujali hapo nafikiri itakuwaje? Unaweza ukaishi hapo.
Sema sikia sasa. Mbona unataka kwenda kule niache peke yangu afu sina mpango mwanangu?
Tondoke mwanangu, unajua mimi nakukubali.
Ndio basi.
Wewe ndo mwanangu sana.
Sikilizeni niwaambie, hakuna haja ya kusumbuka sana. Yule aliyewasaidia kupata mate ya Fasheni ndo huyo huyo atakayewasaidia kuyapata machozi ya Mama Karobo. Njia pekee ni Zujati. Fanyeni haraka. Kwaherini.
Shemeji, miujiza gani?
Msiogope jamani. Vitu kama hivi bado vipo mpaka sasa hivi katika dunia hii. Kwa hapo cha kufanya ni kitu kimoja tu. Tusidharau kabisa hii sauti. Kila kitu katuambia kwamba tukitumia Zujati tutapata njia sahihi. Na kweli hata mimi katika akili yangu nishapata kitu. Na tukamrubuni Zujati, ndio Fashion achomoe kwa Zujati. Kwa hapo cha kufanya tuende moja kwa moja mpaka kwa Zujati. Sisi wote ndipo tukimkuta Zujati na tukiongea naye vizuri itakuwa jambo zuri na tumlazimisha mpaka akubali. Hii ndio njia sahihi Kibanio, hamna njia yoyote nyingine zaidi ya hii.
Basi sawa mume wangu, maana mimi nimeogopa kusema ukweli, moyo umenilipuka. Sijawahi kutegemea kama nitakutana na vitu kama hivi. Kumbe vitu bado vipo.
Basi sawa, twende shemeji, twende sasa hivi.
Ah, basi sasa twende. Zujati, hivi unafahamu kama Makarobo na Fashion na mahusiano?
Kuhusu swala la Mama Karobo na Fashion, so siku moja Mama Karobo alinikuta mimi na Fashion. Tena ilikuwa katika harakati za kutafuta mate ya Fashion. Akafanya tumbuli sana. Kwa hiyo toka kipindi hicho nilijua kama Fashion na Mama Karobo wana mahusiano. Lakini Fashion ananipenda sana mimi kuliko hata anavyompenda Mama Karobo. Na yuko lazi kufanya kila kitu ili anipate leo kesho.
Wow, umejibu vizuri sana Zujati. Na hicho ndio ambacho tulikuwa tunakitaka. Kama kweli Fashion anakupenda sana wewe, basi tunaomba tusaidie kitu kimoja. Kwa sababu mimi na wenzangu hapa tulikuwa tunaenda sehemu ili mradi kufanya harakati za kupata machozi ya Makarobo. Lakini kuna kitu kilichotokea. Na hicho kitu kimetusihi kabisa kwamba wewe hapo ndo msaada mkubwa sana kwetu sisi. Na hatuwezi tukapata machozi bila wewe. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kupata machozi ya Makarobo.
Machozi ya Mama Karobo?
Machozi ya Makarobo.
Sasa mimi nitayapatije?
Umeuliza swali zuri sana Zujati. Kwa sababu tunajua wote kwamba Fasheni na Makarobo na mahusiano. Basi wewe unaweza kutumia Fasheni aende akachukue mate kwa Makarobo.
Na hicho kinawezekana kupitia wewe. Kwa hiyo tunaomba tusaidie hivyo. Mtumie Fashion kupata machozi.
Kwa kupitia wewe huyo Fashion utaweza kuyapata tu, kwa sababu yule Fashion anakupenda sana wewe. Yaani sidhani kama utamuomba shida yoyote wewe akashindwa kukusaidia. Kwa hiyo tunaomba utusaidie Zujat. Mimi na imani yule kwa jinsi anavyokupenda hatuweza kuacha kukusaidia. Lazima tu atakusaidia. Please ongea naye.
Ni kweli kabisa Zujat. Naomba utusaidie katika hili. Maana tunaona kabisa muda sio mrefu kaka anaweza akapata kuona na mambo mengine yakaendelea. Lakini wewe ndo msaada wetu pekee ambaye tunakutegemea kwa sasa. Naomba utusaidie katika hili. Hatuna kimbilio lingine zaidi ya wewe Zujat. Na wewe ndo mtu ambaye unaweza kulipambania hili jambo tufikishe hatima. Tunakuomba Zujat.
Zujat, wasikilize, naomba uwasaidie. Kwa sababu gani? Kama tukipata machozi ya Makarobo, unajua fika Bakarobo atapona. Na wewe Bakarobo ndo kipenzi chako. Wasaidie ili Bakarobo aweze kurudisha macho yake na aweze kumpata. Wasaidie.
Usijali Kibanio. Nitatumia madhaifu ya Fashion kwa sababu unajua Fashion ananipenda mimi kuliko hata huyo Mama Karobo. Na kuhusu swala la machozi ya Mama Karobo, msijali. Nitatafuta mbinu yoyote nitamshawishi mradi tu Baba Karobo awe sawa. Kibanio usijali, usijisikie vibaya, tuko pamoja na wewe.
Basi sawa, tutashukuru sana.
Tutashukuru sana Zujat kwa moyo wako. Maana kitendo cha wewe kutukubalia kutusaidia unatuonyesha kwamba wewe una moyo mzuri sana. Mungu akutangulie kwa kazi yako.
Baba, mimi roho inaniuma sana. Nitawezaje kuzifikia ndoto zangu aliyakuwa sisomi? Nataka nirudi shule kama zamani baba. Nilikutana na rafiki yangu jana narudi shule, roho iliniuma. Kwani baba imeshindikana mimi kurudi shule kabisa? Sina kuuliza baba kwa nini haujibu. Baba, natamani nirudi shule. Baba, nijibu basi.
Karobo mwanangu,
Abe baba.
usijali kuhusu hilo. Haujaenda shule kwa sababu mama yako hataki kabisa kujali hili swala. Nimeshaongea naye zaidi ya mara tatu humo ndani, lakini anaishia kunichamba tu na kunitukana. Kwani kuna tofauti kati ya kuchamba na kutukana? Tuachane navyo hivyo mwanangu, sawa? Anaishia tu kunijibu mambo ya hovyo, anajibu kama hataki kujali kabisa swala lako. Ninachokiamua sasa hivi, twende kwa shangazi yako nikazungumze naye ili akupeleke shule.
Kwa hiyo baba mimi nitarudi shule?
Ndiyo, unarudi tena shule mwanangu.
Aya basi twende sasa hivi.
Twende sasa hivi, twende mwanangu.
Unajua Fashion mpenzi wangu, mapenzi yana changamoto sana. Hivi unajua kama nakupenda? Shida ni moja, na yule Makarobo ndo anafanya mimi nakuchukia. Hivi unakumbuka siku zile nililia sana kwa ajili yako? Unakumbuka siku zile ambayo Makarobo alitukuta mimi na wewe? Usifikiri kama nilipotezea. Nilipofika nyumbani nililia sana.
Lakini Zujat, usijali. Unajua hata mimi sio kama labda nilipendezwa na kile kitendo. Hata mimi pia nilikwazika na niliumia sana. Na niliwaza sana kwa nini ilitokea ile situation. Lakini nilijua tu ni vitu vya kawaida, ukiwa mwelewa utaelewa kwamba kitu gani Kilikuwa kinaendelea, na ndio maana nilikutafuta ili tuzungumze, ingawa haukutaka kuongea na mimi.
Hivi unajali kweli kuhusu mimi?
Najali ndio, sasa kwa nini sijali? Najali na najali haswa.
Unajua wahenga walishasema mtu akimpenda mpenzi wake basi atafanya kila kitu, hata kama ni kuondoa uhai wake, ili mradi amtimizie jambo. Kama mimi nililia kwa ajili yako, nikatoa machozi kwa ajili yako, basi naomba unilipizie kisasi kwa mama Karobo, na yeye hatoke machozi kama mimi nilivyoumia kwa uchungu. Na kama kweli unanipenda, nahitaji ucheze ule mchezo kama sisi tulivyocheza ule mchezo wa mate. Na ili niamini na kuomba uniletee hayo machozi mbele yangu niyaone.
Ina maana Zujati, kumbe ilifikia hatua ukatoa machozi. Ina maana Zujati ulifikia hatua mpaka unatoa machozi, unaumia. Sasa mbona hukuniambia? Na kama ungeweza kuniambia wawahi, isingeweza kutokea kitu kama hicho. Mimi siwezi nikakubali eti nione wewe unatoa machozi unalia. Sio kweli. Zujati, nakupenda sana. Kwa hiyo kama nakupenda, siko tayari kuona kwamba unaumia, unateseka eti kwa sababu ya mtu fulani. Hilo jambo leo naambia ile la mama Karobo, unataka machozi, mbona simple tu. Alafu mimi na mimi namweza. Nitamwambia tu tufanye huo mchezo na atakubali, atajaa tu, alafu mimi nitakukamilishia unachotaka ili uamini ya kwamba mimi nakupenda. Si ndio utaka kuamini kwamba mimi nakupenda? Sawa. Nitafanya hivyo, usijali kabisa. Yaani hilo jukumu niachie mimi na kuhakikishia hilo limeisha mama. Kwa hiyo subiria tu haya machozi yako unayotaka. Usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani ondoa shaka, hilo limeisha. Sawa?
Basi sawa, na ndo nitaamini haswa kwamba kweli unanipenda.
Na mimi nakuhakikishia usijali, nitafanya hiyo kazi yako ambayo unaitaka. Si kwa mama Karobo tu. Usijali.
Sawa.
Mwenyezi Mungu, naomba umweke mwepesi kaka yangu aweze kupona na tuweze kuendelea maisha yetu kama zamani. Itafika kipindi hata wanaonisaidia nao watachoka, tabaki na nani sijui. Umaskini huu mbaya sana. Ila kwa uwezo wako na imani kabisa Zujati atafanikisha kazi tuliyomtuma, na hii ndio itakuwa mwisho wa kila kitu. Nakulilia mara zote Mungu wangu, nisikilize kilio changu, naomba ukipokee. Tuinue na familia yetu, tunatamani kuishi vizuri kwa amani kama wengine. Jamani, Ndugu mali. Leo nahangaika peke yangu na kaka yangu. Nasaidiwa na watu baki wenye roho nzuri. Ila sawa. Zujati atafanikisha kazi yake muda sio mrefu. Na imani kwa uwezo wako Mungu. Na imani kwa uwezo wako Mungu. Nafsi yangu inaniambia sasa kila kitu kitakuwa sawa.
Zujati, simu yenyewe ndio hii hapa ambayo nimempigia Makarobo ya kwamba tukutane maeneo haya hapa. Sasa wewe sasa hivi inabidi uende nyumbani ili baada ya mimi kuchukua haya machozi nitakupigia simu ili nje nikukabidhi. Kwa hiyo wewe sasa hivi inabidi uende kwanza, niache peke yangu.
Hapana Fashion. Nataka kipindi unachukua machozi na mimi nikiwepo nashuhudia, hata kama ni kwa kujibanza pembeni, nitajibanza tu.
Unataka kujibanza? Sasa hapo utaka wapi?
Sehemu zipo nyingi.
Anyway, basi
Nahisi nitakaa pale.
sawa, wewe nenda kajificha kama ndio hivyo, lakini akija tu mimi nakamilisha jambo lako.
Kamilisha ili nijue kama kweli unanipenda.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.